Ufaransa imetajwa kwamba ni miongoni mwa nchi za Ulaya ambayo inaendeleza ukoloni. Kwa mujibu wa rais wa Azerbaijan, anasema kwamba bado Ufaransa imekuwa ikitawala mataifa mengine na huu ndio ukoloni mamboleo. Rais Ilham Aliyev wa Azerbaijan amesema Ufaransa ni moja ya nchi ambazo zinaendelea kung'ang'ania na kutekeleza sera ya ukoloni mamboleo. Rais huyo amesema hayo katika hotuba yake mbele ya mkutano wa jumuiya ya nchi zisizofungamana na siasa za upande wowote NAM mjini Baku, na kusisitiza kuwa Rais Emmanuel Macron anapaswa kuziomba radhi nchi ambazo ziliathiriwa na ukoloni wa Ufaransa. Amehutubia rais wa Ufaransa kwa kusema, waombe radhi mamilioni ya watu ambao watangulizi wako waliwakoloni, kuwafanya watumwa, kuwaua, kuwatesa na kuwadhalilisha. Rais Ilham Aliyev wa Azerbaijan ameuambia mkutano wa NAM mjini Baku kuwa endapo Macron ataomba radhi kwa niaba ya viongozi waliomtangulia, itaonyesha kuwa Ufaransa imekiri makosa yake ya kihistoria ya enzi za ukoloni. Aliyev amesema yumkini hatua hiyo ya Macron kuwaomba radhi mataifa yaliyoathirika na ukoloni wa nchi yake itasaidia nchi hiyo ya Ulaya kuondokana na mgogoro wa kisiasa na kijamii unaoikabili, hasa baada ya mauaji ya kikatili ya kijana aliyekuwa na asili ya Algeria. Maandamano makubwa ya ghasia yanashuhudiwa mpaka wakati huu nchini Ufaransa tangu Juni 27 baada ya kijana huyo aliyekuwa na umri wa miaka 17 aliyefahamika kwa jina la Nahel M kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi katika wilaya ya Hauts-de-Seine kusini mwa Paris. Maandamano hayo yanaripotiwa kuenea hadi katika miji ya nchi mbili za Ubelgiji na Uswisi. Rais Abdelmajid Tebboune wa Algeria amekuwa akisisitiza kuwa wananchi wa Algeria hawatasahau jinai na uhalifu uliofanywa na Ufaransa nchini humo enzi za ukoloni. Zaidi wa Algeria milioni 1 waliuawa na wanajeshi wa Ufaransa katika kipindi cha vita vya kupigania ukombozi wa Algeria kuanzia miaka 1954 hadi miaka ya 1962. Bado mataifa mengi ya Afrika yamekuwa yakiona kwamba bado yanatawaliwa na mataifa ya Ulaya, lakini yote haya ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kama athari za utawala wa kikoloni katika nchi za Afrika, Asia pamoja na mataifa mengine ya Latin America. Lakini wakati huu mataifa haya ya Afrika baadhi yao yamekuwa yakielezea hisia zao kwamba wakati ule nchi za magharibi zikiwemo nchi kama vile Uingereza, Ufaransa, lakini pia Italia na mataifa mengine yalikuwa yakitawala nchi hizo na kunyakua rasilimali nyingi sana ambazo baadhi ya mataifa yamekuwa yakizihitaji. Nyaraka zake zote zilizochukuliwa na nchi za magharibi, lakini pia hata Senegal, Mali, Burkina Faso na mataifa mengine yamekuwa kipaumbele kuona kwamba nyaraka zao ama rasilimali zao zilizochukuliwa enzi za ukoloni zinarejeshwa katika mataifa hayo, na baadhi ya mataifa yamekuwa yakiomba radhi kutokana na kile ambacho viongozi waliowatangulia wamekifanya katika mataifa ya Afrika, jambo ambalo wakati huu rais wa Azerbaijan anamwambia Emmanuel Macron kwamba anapaswa kuomba radhi kwa nchi ambazo zilikuwa chini ya ukoloni wa taifa lake ili tu kuweka heshima kwa waliomtangulia. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu, na nikusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati huu uweze kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.